Jana majira kama saa ngapi, saa 6 hivi ya mchana, tukaja kunywesha ng'ombe mtoni hapa kijiji cha Maraka. Ikatokea kikundi cha watu, ndipo hapo ndio wamezuia ng'ombe, wakaanza kutufukuza, wanataka kutupiga. Na ndipo na huyu kijana hapa wakaanza wakatufukuza, wakatufukuza, wakatushindwa kutukamata, wakarudi wakasema, mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo tukasogea pembeni kidogo, tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa. Zilizofekwa hapa ng'ombe, zipo ng'ombe 7, zingine 6 zipo nyumbani zinalala sasa hivi. Hao wametembea kidogo kidogo ndio mpaka wamefika nyumbani. Ng'ombe ambazo zimekatwa ng'ombe zipo 13, na ng'ombe ambaye hazijaonekana kwa sasa ni ng'ombe 10 ambaye hazijaonekana mpaka kwa sasa.
Kiriba Sokoine. Jana tulipata taarifa ya ng'ombe kukatwa na wananchi wa Maraka. Sasa tulipopata taarifa nikafika na mimi pia, huyu ambaye aliyokatwa mifugo hizi ni mdogo wangu. Baada tukio aliponani jana kazimika, akapandishwa na presha, akaanguka chini, akawa yeye sasa mwenye mifugo hayupo. Baada hiyo sasa tulipopata hiyo taarifa, bahati nzuri jeshi la polisi wamepata taarifa, wao wakafika wakashuhudia tatizo lilipotokea, kwa sababu chanzo ni maji, na hatujawahi kuona kwamba watu wanaekataza watu ng'ombe mifugo asinywe maji, wakati kila kiumbe kinategemea maji. Hata hilo na sisi tunalishangaa. Na ombi letu kwa serikali atusaidie huyo mdogo wetu, kwa sababu mdogo wetu yupo hali mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali awasaidie, kwa sababu hiki kitendo ni ya kiunyama, kwenda kuteketeza mali ya mtu ambao anasomesha watoto wake, watoto wake anapatia kula hapo hapo. Kwa hiyo mpaka dakika hii, kwanza tunashukuru jeshi la polisi ya mkoa wetu wa Morogoro, umetupa ushirikiano mkubwa, mkatusaidia, umetusaidia kwa kutosha. Kwanza tunawapongeza kwanza jeshi la polisi wa mkoa wa Morogoro kwa sababu tupo wametusaidia kwa kutosha, lakini hatuna cha kulipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa wao, kwa sababu wametuambia kwamba nchi yetu kuna amani na sisi tukaelewa. Kwa hiyo tunaomba serikali aingize mikono yao, sheria ichukue, kwa sababu sheria ni msumeno.
Naitwa Papa Sokoine. Mimi ni kaka wa mwenye mali hizi. Huyu mwenye mali ni mdogo wangu. Yeye anaishi hapa kata ya Doma. Sisi jana tulikuwa kijiji cha Mkata, kata hii ya Doma. Tulipata muda wa saa 9 taarifa kwamba kuna ng'ombe zimeshikiliwa na wakulima huku kijiji cha Maraka. Hiki kijiji cha Maraka kata yake ni Doma. Tulipopata hizo taarifa ibidi sisi tuje. Tulipokuja tumefika hapa kama muda saa 11 ya jioni. Hali tuliyokuja kukuta hapa, tukakuta kwa kweli hali mbaya. Tukakuta ng'ombe zikaa zimezagaa hapo pembezoni mwa mto. Hapo bondeni hapa kuna mto ambaye ndio mifugo wanakunywa maji pale. Sasa tulipofika sisi hapa hatujapata taarifa kamili kwa sababu hatujawakuta wale wakulima kwamba walikuwa wanadai nini. Sisi kwa kweli hatukujua kwamba kitu gani kilicho.
Kwa jina naitwa Adamu Ndule, ni mchungi wa ng'ombe. Jana nimekuja majira ya saa 6 kamili naingia mtoni. Niko mbele ya ng'ombe, nikaona kosi linatoka nyuma yangu ya ng'ombe. Mimi inabidi nigeuze ng'ombe. Kugeuza naona wenzangu wanakimbia, kupandisha huku nikazingirwa, nikaanza kupigwa marungu. Wakanambia wewe utatutambua leo mpaka tunakuua. Ambia jamani, acheni ng'ombe, swageni ng'ombe, pelekeni ofisini ila msikate. Wakasema bado wewe, ndo wakaja kunikata hapa mkononi. Akakata ng'ombe ya kwanza, nikamwambia acheni, wakamwambia bado wewe, ngoja tuje, ndo wakaja kunikata hapa. Kapata upenyo nikakimbia, niko uchi, sina nguo hata moja. Kakimbia kwenda mbele huko nikakutana na wenzangu tena nikarudi. Kurudi tunakuta hamna hata mtu hata mmoja kwenye ng'ombe. Ndo tunaona ng'ombe zimejeruhiwa.
Hamna mtu hata mmoja kwenye ng'ombe. Basi wakaja jeshi la polisi na mabosi zangu wakawa wamefika. Basi tukaendelea kukusanya ng'ombe ambazo zipo.
Kusema moja kwa moja kwamba ni wakulima, nafikiri itakuwa sio sawa. Kilichopo ni kwa hawa ni wahalifu ambao kimsingi tunawasaka. Jana mida ya jioni wanasema ng'ombe 13 kwenye eneo la tukio pale tumelikagua, ng'ombe 13 walijeruhiwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili ya mifugo hiyo, na watu ambao wanasema wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nawaita kama wahalifu, na singependa kuwaita kama vile wakulima, kwa sababu sisi wa Tanzania tunafanya kazi zote. Kwa sasa hivi tunachokifanya sasa ni kufanya uchunguzi, na nimesema hili hawa ni wahalifu. Tumefanya uchunguzi ni nani hasa ambaye ame organize hilo jambo na nani amehusika, kusudi upelelezi wetu ndio utakaotusaidia nani ambaye anastahili kukamatwa kusudi aweze kuona mkono wa sheria. Lakini vinginevyo sasa hivi ni haraka sana kukurupuka nalo, lakini tulichofanya ni kuwekeza kwenye upelelezi, kuwajua na kuwatambua waliofanya hilo tukio. Na nimekuwa nikitoa wito na kwenye vikundi vyetu vya elimu tunaeleza kwamba hii habari ya kujichukulia sheria mkononi ni kitu kibaya. Kinachotakiwa pale kama una changamoto imetokea ni kuwasilisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika ni cha kihalifu na kila mmoja na hawezi kufurahishwa nacho, na sisi tunakipinga, tukikemea, na kwa yeyote ambaye amehusika kwenye hilo tukio lazima sheria itachukua mkondo wake, atakamatwa. Tutamtafuta popote alipo na kuchukua sheria dhidi yake.